Simba kwa sasa imeshafungua milango katika nchi ya South Africa kwa Madiba mara baada ya Neo Maema ama kwa jina la utani ambalo Yanga wamekuwa wakimuita eti ni Neema, lakini sina ubaya, ipo hivi, yani mpaka hivi sasa mazungumzo na hata interview ambayo aliweza kuifanya ya kuweza kukaribishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kwamba hivi sasa kumekuwa na wimbi la baadhi ya wachezaji wengi kutokea South Africa ama kwenye ligi ya South Africa kuvutiwa na klabu ya Simba. Kama hivi sasa tunavyoona ligi ya DRC Congo, asilimia kubwa kwa wachezaji wengi wanaotokea katika nchi ya DRC Congo wamekuwa wakivutiwa na klabu ya Yanga, haswa kwa hizi timu mbili TP Mazembe ama AS Vita Club. Asilimia kubwa yani kumekuwa na transfer nzuri ya wachezaji hao kutoka kwenye klabu zao hizo na kuelekea kwenye klabu ya Yanga. Sasa na wao Simba wamefungua chimbo jipya kutokea South Africa, yani ni moja kati ya nafasi ambayo kwa Neo Maema alipata wasaa wa kuweza kuzungumza na waandishi habari na kuwaambia kwamba yani hivi sasa kumekuwa na wimbi la wachezaji wengi kuvutiwa na klabu ya Simba, na hata yeye mwenyewe yani kwa hapa Tanzania klabu aliyokuwa akikubali na kuipenda na kutamani siku moja aweze kuitumikia ilikuwa ni klabu ya Simba, na kwake imekuwa ni kama ndoto, na ameendelea kufurahia maisha ya klabu ya Simba kuanzia mapokezi na hata ile siku ya Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025. Mambo aliyoweza kuyaona ni moja kati ya fursa kubwa, anaamini kwamba ataitumia kwa wingi wa mashabiki wa klabu ya Simba na hata ukubwa wa klabu hiyo. Licha ya kwamba klabu aliyotoka ilikuwa ni kubwa zaidi ya klabu ya Simba, lakini kikubwa alichokiona na utofauti ni kwamba mapenzi ya mashabiki yamekuwa ni makubwa sana tofauti na ligi aliyoweza kutoka na klabu yake ya Mamelodi Sundowns. All in all, respect is needed.